Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bana, tunapata kuona kwamba swala hili la klabu ya Young Africans kuweza kudhulumiwa goli lao na klabu ya Mamelodi Sundowns katika mchezo wa mwisho kabisa kukamilisha hatua ya robo finali kwamba haliwezi likaisha sasa hivi, kwa sababu kila sehemu, kila kona bado watu wanaendelea kuongelea kuhusiana na swala hilo la klabu ya Young Africans kuweza kudhulumiwa goli lao na klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia kila nchi wanaweza kuongelea na kusema kwamba klabu ya Mamelodi Sundowns wameweza kupewa ushindi, lakini ushindi ulikuwa unawapasa waweze kupata klabu ya Young Africans. Lakini pia South Africa kote, mashabiki wote wa klabu ya Mamelodi Sundowns wote ukizungumza nao wanasema kwamba ni kweli, ni sahihi kabisa, klabu ya Young Africans ilikuwa inapaswa kupewa ushindi huo na sio Mamelodi Sundowns. Ni kwamba Mamelodi Sundowns wameweza kushinda tu kwa figisu figisu na rushwa nyingi sana, lakini kwamba klabu ya Young Africans ndio ilikuwa inastahili kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa tuna taarifa ambayo imetufikia hapa fupi kuhusiana na rais wa FIFA, na yeye imebidi aweze kuzungumza kwa mara nyingine tena, kwa sababu aliweza kuzungumza siku chache nyuma hapo kuhusiana na swala hili la klabu ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns. Hatimaye leo hii ameamua azungumze tena kwa mara nyingine tena kuhusiana na swala hili kuhusu klabu ya Young Africans kuweza kunyang'anywa matokeo yake, kuweza kukataliwa goli lake. Tunaona kwamba rais wa FIFA baada ya kuweza kuendelea kuona klipu zikiendelea kusambaa sana kuhusiana na klabu hiyo Young Africans, lakini kuhusiana na goli hilo, lakini pia kuendelea kuongelewa sana sana sana, huku wakati tayari hukumu ishatoka kwa refa yule ambaye alikuwa akichezesha mchezo huo kwamba aliweza kufungiwa asiweze kuchezesha mchezo wowote kwa sasa hivi mpaka msimu huu utakapomalizika, lakini pia aliweza kutoa na faini. Lakini sasa bado inaonekana kwamba mashabiki wa klabu ya Young Africans hawajaridhishwa na matokeo hayo yote, lakini wengi wao wakisema kwamba wanataka kwamba klabu hiyo Young Africans iweze kupitishwa na kwenda hatua ya nusu fainali. Lakini pia rais wa FIFA aliweza kutangaza na kusema kwamba klabu hiyo Young Africans inabidi iweze kulipwa pesa ambazo pesa hizo zitakuwa ni kama fidia kile ambacho kilichoweza kutokea, lakini pia waweze kupewa pesa pia kwa hatua ambayo waliweza kufikia hatua hiyo ya robo fainali. Lakini sasa bado inaonekana kwamba klabu ya Young Africans bado hawajaridhika na matokeo yote hayo. Bado wanaendelea kusambaza klipu, bado wanaendelea kutoa comment tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo kwamba wameweza kunyang'anywa goli lao, wameweza kunyang'anywa tonge mdomoni kabisa. Lakini pia akisema na kuwaomba kwamba timu hiyo klabu ya Young Africans waweze kutulia kwa sababu tayari hukumu tayari imeshaweza kutoka kuhusiana na refa yule kwamba tayari ameweza kufungiwa asichezeshe mchezo ya aina yoyote msimu huu mpaka pale msimu huu utakapoweza kumalizika, ndipo watakaa na kujadiliana kama aendelee kuchezesha au tena aweze kupewa kifungo kingine. Lakini pia ameweza kutoa faini kubwa sana, lakini pia akiweza kusema kwamba klabu hiyo Young Africans waweze kutulia kabisa na kwamba swala hili liwe limeishia hapa hapa, wasiendelee kusambaza klipu za hapa na pale, lakini pia wasiendelee kutoa komenti mbaya ambazo zitaenda kufanya kwamba ukiukaji wa sheria, lakini kwamba watulie kabisa na waweze kukubali kile ambacho kimeshatokea. Lakini pia tayari kiasi kimeshatoka ambacho kilikuwa kimehaidiwa kutoka kupewa klabu hiyo Young Africans kama fidia, lakini pia kuweza kupewa kiasi chao ambacho kwa hatua ambayo iliweza kufikia hatua hiyo ya robo fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Na hayo yalikuwa ni maneno ya rais wa FIFA siku hii ya leo akiomba klabu ya Young Africans waweze kutulia kabisa kwa sababu hukumu tayari imeshaweza kutoka kuhusiana na refa yule, lakini pia kuhusu na wale ambao walikuwepo katika sehemu ya VAR. Ndugu wana michezo, na sisi hatuna la ziada, tafadhali tu dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na swala hili, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kama bado hujasubscribe. Asante sana, tukutakie siku njema.